Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wa chaneli hii hapa Madhabahu ya Siri za Kiroho. Karibu sana kwa wakati mwingine tena hapa kuweza kujifunza kuhusu kitu ambacho Mungu amenipa kwa ajili yako kuweza kukuletea, na najua kwamba kitakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Somo lililopita tumejifunza kuhusu habari ya nguvu ya pingu, na sasa hivi nataka tupate nafasi kuweza kuzungumza kuhusu habari ya maombi ya kung'ang'ania, maombi ya kung'ang'ania au maombi ya bidii. Maombi tunafahamu kila siku maana ya maombi, tunajua kwamba kuomba ni kuzungumza na Mungu, lakini linapokuja suala la kung'ang'ania, ina maana ni kuomba kwa bidii. Maombi ya kung'ang'ania maana yake ni kuomba kwa bidii. Maombi ya kung'ang'ania maana yake ni kuomba kwa bidii. Asilimia kubwa ya watu wengi wanapitia changamoto katika maeneo mbalimbali. Asilimia kubwa ya watu wengi wanaomba na hawajibiwi na wamekata tamaa kabisa, wengine mpaka wameacha kuomba kwa sababu hawakujua siri ya kung'ang'ania. Ngoja nikwambie kitu kimoja msikilizaji, Mungu waga anajibu eneo ambalo unakaribia kukata tamaa. Pale ambapo unaelekea kukata tamaa ndipo majibu ya Mungu yanapokuja. Pale ambapo unakaribia kushindwa, pale ambapo unakaribia kuchoka, pale ambapo unakaribia kufeli, ndipo majibu ya Mungu yanapokuja. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa unaomba lakini huoni majibu, ni kwa sababu hujaijua siri ya bidii. Mungu wa mbinguni anafanya kazi na watu wenye akili timamu. Hebu shika hili, Mungu anafanya kazi na watu wenye akili timamu. Mungu anafanya kazi na watu wenye akili timamu. Kuomba ni haki yako na kujibiwa pia ni haki yako. Kazi yako ni kuomba na kazi ya Mungu ni kujibu. Lakini ukweli ni kwamba Mungu anafanya kazi na watu wenye akili timamu. Mungu anafanya kazi na watu wenye akili timamu. Unaweza kuwa unaomba kila siku, ndio sikatai. Unaweza kuwa na pointi nzuri za maombi, ndio sikatai. Lakini tukiachana na kuomba kwa bidii, pia zipo mbinu zitakazokusaidia ujibiwe maombi yako. Tukiachana na kuomba kwa bidii, zipo mbinu zitakazokufanya uguse moyo wa Mungu. Achana na kuomba tu. Watu wengi wanaomba, watu wengi sana wanaomba, watu wengi sana wanaomba na wanajua kuomba. Wengine wameokoka leo na wanaomba na wanajibiwa. Tukiachana na kuomba tu, zipo siri zitakazokusaidia maombi yako yajibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zipo mbinu zitakazokusaidia maombi yako ya kung'ang'ania yapate kuugusa moyo wa Mungu. Tukisoma kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba siku zote, wala msikate tamaa. Ina maana kama kuna kitu ambacho ulikipeleka mbele za Mungu, endelea kumkumbusha Mungu. Mungu anapenda kusumbuliwa, Mungu anapenda kuwa anasumbuliwa. Endelea kumkumbusha Mungu, endelea kuzungumza na Mungu. Usitoke kwenye chumba cha maombi, mwana wa Mungu. Huo ni mtego. Usiingie kwenye mtego wa kutoka kwenye chumba cha maombi pale ambapo unaona kuna kitu ambacho umekiomba na hakijapata majibu. Usikate tamaa. Unaona kuna kitu ambacho umeomba hakijapata majibu, usitoke kwenye chumba cha maombi. Yapo majibu ambayo yanaweza kuja katika wakati pengine ambao hutarajii. Siku zote maombi ya kung'ang'ania ndiyo maombi yaliyobeba majibu. Maombi ya kuomba kwa bidii ndiyo maombi yaliyobeba majibu yako. Maombi ya kung'ang'ania ndiyo maombi yaliyobeba majibu. Watu wengi wameshindwa kupokea majibu ya maombi yao pasipo kujua kwamba Mungu anamjibu mtu anayeomba maombi ya kung'ang'ania, mtu anayeomba kwa bidii, mtu anayeomba kwa bidii. Kilichomfanya Ana apate mtoto ni kwa sababu aliomba kwa kung'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia kile kitabu Samueli wa kwanza inaeleza kabisa kwa habari hii. Biblia inasema, ukiangalia kitabu cha Samueli wa kwanza kuanzia pale mstari wa 10, Biblia inasema kwamba naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamuomba Bwana akalia sana, akamuomba Bwana akalia sana. Ina maana si kuna wakati ambapo sio kwamba ilikuwa ni mara ya kwanza Ana anaanza kuomba kwa habari ya kupata mtoto, alikuwa anaomba muda mrefu, lakini ilifikia hatua akajua siri ya kung'ang'ania kwamba ili upate kitu lazima ung'ang'anie, ili upate ambacho umekitarajia mbele za Mungu lazima ung'ang'anie. Ndio maana ukiendelea mstari wa 11, Biblia inasema kwamba akaweka nadhiri akasema, E Bwana Mungu wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake. Hapa akaweka nadhiri mbele za Mungu. Lakini ukienda mstari wa 15, Biblia inasema kwamba 15 hapa, Ana akajibu akasema, la hasha Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke. Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja. Unapoomba maombi ya kung'ang'ania, ni maombi ambayo yanaugusa moyo wa Mungu.
Hii siri inabidi uifahamu katika maeneo yote yale ambapo unakuwa. Ukitaka upate kitu chochote mbele za Mungu, hakikisha maombi yako yana uwezo wa kugusa moyo wa Mungu. Ukitaka maombi yako yafike mbele za Mungu na kujibiwa, hakikisha unaomba maombi yanayogusa moyo wa Mungu. Na nimekuambia kwamba kuna mbinu za kusababisha maombi yako ya bidii yaweze kupata kibali mbele za Mungu na yaweze kujibiwa. Siri ya kwanza au mbinu ya kwanza ya kusababisha maombi yako yaweze kujibiwa ni siri ya sadaka. Hakikisha maombi yako yoyote ambayo umejitolea kuyaomba kwa kung'ang'ania, uyasindikize kwa njia ya sadaka, uyasindikize kwa njia ya sadaka. Baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikaugusa moyo wa Mungu, kwa mfano, unaweza ukaandaa sadaka yako kwamba unapeleka sadaka fulani kwa watoto yatima, aidha unapeleka sukari, unapeleka unga, unapeleka mchele, unapeleka nguo, kitu chochote kile ambacho tayari umekwisha kinenea maneno kwamba hii itakuwa ni sadaka ambayo inasindikiza maombi yako, unapeleka kwa watoto yatima, na baada ya kupeleka unatumia hiyo sadaka kumwambia Mungu, Mungu tazama yatima fulani, watoto yatima wameshiba kwa sababu ya sadaka ambayo Mungu nimetoa. Tazama Mungu, ninaomba maombi yangu yatakabali, maombi yangu yapate kibali mbele zako, maombi yangu yapate majibu. Unaomba kwa kung'ang'ania kwa sababu umetumia mbinu ya sadaka. Lakini jambo lingine la pili, kuwa karibu sana na Mungu, kuwa karibu sana na Mungu. Maombi ya kung'ang'ania ndiyo ni mazuri, lakini yatafaa sana kama ukiwa ni mtu ambaye umetengeneza uhusiano wako mzuri vizuri na Mungu. Yatafaa sana mbele za Mungu kama utakuwa umetengeneza uhusiano wako na Mungu. Tengeneza uhusiano wako na Mungu ili upate kibali mbele za Mungu. Siku zote shetani yupo kwa ajili ya kutukatisha tamaa juu ya maombi yetu. Ndio maana asilimia kubwa ya watu wengi ambao walianzishaga maombi, alianza kuomba kwa ajili ya kitu fulani au jambo fulani la kiroho, waliishia njiani kwa sababu kuna kitu kama cha kukatisha tamaa kinakuja kuweza kuwazuilia kuendelea na jambo la kiroho. Jambo lolote lile la kiroho ambalo linakuwa na manufaa mbele za Mungu, shetani yupo kwa ajili ya kulizuia, yupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba linazuilika. Shetani anapoona mafanikio yako katika ulimwengu wa roho, anakuwekea mzigo utakao kufanya uzuie. Ndio maana asilimia kubwa ya watu wengi ambao walianza wokovu, waliokoka alafu wakaacha wokovu from nowhere, maisha yao yaliharibika kwa sababu shetani alikuwa anaona kabisa maendeleo yao yatakuwa ni mazuri. Shetani alikuwa anaona kabisa kitakachotokea baada ya wao kuendelea kumuomba Mungu kila siku. Alikuwa anaona kabisa kitakachotokea baada ya wao kuendelea kumwabudu Mungu na kumtukuza Bwana. Lakini kitu ambacho shetani anakifanya, ngoja nikwambie kitu kimoja. Shetani anaifahamu mbingu kwa sababu shetani alikuwa mbinguni, aliwahi kuwa malaika kule mbinguni. Sisi ambao ni wanadamu hatujawahi kwenda mbinguni, ila tunaitafuta mbingu kwa imani. Kinachofanyika, shetani ambaye anaijua mbingu anatumia kila mbinu ili kutuzuia sisi tusiweze kufika mbinguni. Ndio maana anatumia njia mbalimbali ili kuweza kutimiza lile ambayo aliweza kumwahidi Mungu kwamba siku za mwisho atakuja na watu fulani katika mstari wake wa kuelekea jehanamu. Yote hiyo ni vita kuweza kuhakikisha kwamba anapata watu wa kuweza kuelekea ambako yeye anahitaji. Hilo sio somo langu, tutakuja kujifunza siku nyingine. Lakini maombi ya kung'ang'ania ni maombi yaliyobeba baraka za kwako za kimaendeleo kabisa. Maombi ya kung'ang'ania ni maombi ambayo yamebeba majibu makubwa katika ulimwengu wa roho. Hakuna maisha ya la ya Mkristo kama Mkristo ameamua kupuuza maombi. Huwezi ukafanikiwa ikiwa umeokoka kama umeamua kuyapuuza maombi, kwa sababu maombi ni njia pekee ya kuwasiliana kati ya mwanadamu na Mungu. Maombi ni njia pekee ya kuzungumza mwanadamu na Mungu. Kama wewe upate nafasi ya kuzungumza na Mungu wako, ina maana umeipuuza asili ya watu waliookoka kuweza kuzungumza na baba yao kila itwapo leo. Kama wewe umeokoka lakini kuomba unaomba muda wa kula, ina maana upo katika deadline. Maana yake kuna vitu huwezi kuvipata katika ulimwengu wa roho. Utapata tu neema za Mungu ambazo zipo, mvua inakunyeshea inafanyaje, lakini kuna vitu huwezi kuvipata kwa sababu kitakachokufanya uyapate mambo ya kiroho ni kwa njia ya maombi, na sio maombi tu, ni maombi ya kung'ang'ania. Watu wengi wanapenda kuishi maisha mazuri lakini hawapendi kuomba. Watu wengi wanapenda kufanikiwa. Watu wengi waliokoka wanapenda maisha ya shortcut. Watu wengi waliokoka wanapenda vitu vya bulebule. Watu wengi waliokoka wanapenda tu vitu vije from nowhere, lakini hawapendi kuomba. Hawapendi kuomba. Mwana wa Mungu, mambo ya kiroho, mambo ya kiroho sio mambo dole mama. Asikudanganye mtu kwamba kwa Yesu ni tambarare kwa sababu Yesu ameshamaliza kwamba kila kitu basi kimeisha. Hapana. Biblia inasema kwamba kama unataka kumfuata Bwana wa Mungu, sharti ubebe msalaba wako, sharti ubebe msalaba wako. Hakuna namna yoyote ile unaoweza kufanikiwa katika maisha ya watu waliompokea Bwana Yesu kama hutakuwa mwombaji, kama hutaijua siri ya kuomba, kama hutakuwa mwombaji. Huwezi kuzipata baraka zako katika wokovu kama hujui namna ya kuomba, kama hujui kuomba. Na wengine pia wanafahamu kuomba, lakini ni kama wamepuuzia. Ndio maana watu wengi wanakimbilia kwa waganga, kwa sababu mafanikio ya shetani ni mafanikio ambayo unapata mafanikio, mwisho wa siku unakuja kujutia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ukubali kwamba moja kujumlisha moja lazima iwe mbili. Haiwezekani kabisa moja kujumlisha moja ikawa 11. Ni kweli pengine unaweza Ukaenda mahali pengine kutafuta kitu ambacho umekiomba umekikosa mbele za Mungu kule ukakipata haraka. Lakini mafanikio ya shetani ni mafanikio ambayo ipo siku utakuja kuyajutia, utakuja kuyajutia. Ipo siku utakuja kukumbuka, ni bora ningeng'ang'ania nikaendelea kusugua magoti yangu mbele za Mungu, ni bora ningeendelea kusalia katika chumba changu cha ndani kuweza kutafuta uso wa Mungu. Asilimia kubwa ya watu wengi waliofanikiwa katika Biblia, soma Biblia sana, watu wengi walioomba wakajibiwa wakafanikiwa ni watu waliong'ang'ania. Tukisoma kitabu cha Wafalme, kuna wakati ambapo Biblia inasema kwamba Eliya alimuomba Mungu, Eliya alimuomba Mungu mvua ikanyesha, na kuna wakati Eliya alimuomba Mungu pia kwa bidii mvua ikunyesha. Imeandikwa. Hebu ngoja nikupitishe hapa, nikupitishe hapa, nikupitishe hapa kitabu cha Yakobo, kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Biblia inasema kwamba ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kunafaa sana akiomba kwa bidii. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi ili mpate kuponya. Hicho ni kitu kingine. Hapa kuna utofauti wa vitu viwili, nielewe vizuri. Kuna maombi na kuna bidii. Kuna maombi na kuna bidii, na kuna kitu kingine kimeongezeka hapo kinaitwa haki. Ina maana kuomba kwake mwenye haki, maana yake kuomba kwake mtu yule ambaye yupo ndani ya Yesu, aliyempokea Bwana Yesu, kunafaa sana akiomba kwa bidii. Ina maana sio tu kuomba, haitoshi tu kusema umeokoka, haitoshi tu kusema kwamba unajua kuomba, haitoshi tu kusema kwamba wewe ni muombaji. Kinachoweza kufanya ube successful katika maisha ya uombaji ni kuomba kwa bidii, ni kuomba kwa bidii, ni kuomba kwa bidii. Hebu angalia, kuomba kwake mwenye haki kunafaa sana akiomba kwa bidii. 17, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii. Hebu angalia 17 hapo, kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 17. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini Eliya ni binadamu pekee ambaye aliweza kusimamisha mpango wa Mungu usiendelee katika dunia hii. Eliya ni mtu pekee ambaye alisababisha mvua inyeshe na isinyeshe. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe. Kipindi kile kilikuwa ni kipindi ambacho ni cha masika, watu walikuwa wanapata mafuriko, maji yalikuwa yanawahangaisha masika, lakini Eliya ni mtu pekee ambaye aliusimamisha mpango wa Mungu kuzuia mvua isinyeshe ndani ya miaka 3 na miezi 6, miaka 3 na nusu mvua haikunyesha, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. 18, akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Maana yake baada ya miaka 3 Eliya aliomba tena, ile mvua ikanyesha. Sasa nini ambacho kinakushinda wewe? Kilichofanya yote yatokee haya ni kwa sababu Eliya aliomba kwa bidii. Acha kuishi maisha ya kudanganywa, acha kuishi maisha ya shortcut, acha kuishi maisha ya shortcut. Eliya alikuwa ni mwanadamu kama sisi, na Eliya ndiyo mtu pekee ambaye alishusha moto kutoka mbinguni. Unaweza watu wengi tunafahamu historia kama hizo, story kama hizo. Alishusha moto kutoka mbinguni live kabisa, moto ukashuka. Eliya ni binadamu pekee ambaye alisababisha manabii wa Baali 450 wafe, aliwakata vichwa. Ni kwa sababu alikuwa ni mtu aliyejua siri ya kuomba kwa bidii. Ni kwa sababu alikuwa ni mtu aliyejua siri ya kuomba kwa bidii. Majibu ya maombi yako yapo kwenye bidii yako katika kila eneo katika wokovu wako. Ukiwa mtoaji sana, ukiwa unaomba sana, ukimtafuta Mungu sana, ukipiga magoti sana, ukisugua magoti sana, bidii yako itazaa majibu yako. Usitoke kwenye chumba cha maombi, mwana wa Mungu. Usiache kusugua magoti, usiache kumlilia Mungu. Mganga hawezi kukusaidia huyo, sijui mganga hawezi kukusaidia kwa namna yoyote ile. Unajidanganya. Acha kujidanganya, acha kuwa mshamba katika wokovu, acha kuwa na njia mbili. Omba kwa bidii, omba kwa bidii, ishi maisha ya haki, mtafute Mungu kwa bidii, funga kwa bidii, kila kitu fanya kwa bidii, na Mungu utamuona, na Mungu utamuona. Ukiamua kumpokea Bwana Yesu, usiishi maisha legerege. Kama kweli umeamua kukaa ndani ya Bwana Yesu, acha kuishi maisha ambayo ni legerege. Mtafute Mungu kwa bidii, mtafute Mungu kwa bidii. Kuna watu wengi walianza vizuri katika maombi, lakini baadaye walikata tamaa. Ndio walikuwa wanaomba na pengine walianza kupata majibu kidogo kidogo, lakini walikata tamaa. Na ndio maana asilimia kubwa ya watu wengi wakimpokea Bwana Yesu waga wanaanza kupata yale majibu. Kila kitu ambacho anakiomba, akiomba kidogo tu anapata majibu, kwa sababu wale watu ni watu ambao Biblia inawaita watu ambao ni watoto wachanga kiroho katika Kristo. Lakini ukishaanza kuukulia wokovu, lazima ukubali kubeba msalaba wako. Hautapata chochote cha bure mbele za Mungu bila kusugua magoti. Hebu nisikilize, ni kweli hautalipia pesa, lakini inabidi ulipie gharama ya kutumia bidii. Hautamlipa Mungu pesa, tumia gharama ya kumlipa bidii. Toa Saidia wasiojiweza, funga, funga. Kuomba kwake mwenye haki kunafaa sana akiomba kwa bidii. Biblia inasema, tukiangalia pia kuna watu wanaitwa Paulo na Sila. Wale watu walifungwa gerezani. Nitakuja siku moja nikuelezee kuhusu historia yao ilivyokuwa mpaka wamefungwa gerezani. Walipitia changamoto kubwa hadi wanafungwa gerezani, lakini siku moja tu waliamua kuomba kwa bidii usiku wa manane. Biblia inasema kwamba Paulo na Sila, hebu ngoja nikupitishe ili uweze kunielewa. Biblia inasema hivi, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25, lakini panapo usiku wa manane na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakatokea tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo hiyo milango ikafunguka, vifungo vyao vyote vikaregezwa. Vifungo vikaregezwa kwa sababu waliomba na kuimba kwa bidii, ni kwa sababu walimuita Mungu kwa bidii, ni kwa sababu walimsifu Mungu kwa bidii. Mungu akaamua wajibu kile kitu ambacho walikiomba. Biblia inasema kwamba misingi ya gereza ikatikisika, misingi ya gereza ikatikisika, milango ya gereza ikafunguka upanapo usiku wa manane. Sasa hapa Biblia haijaonyesha kwamba walianza saa ngapi mpaka saa ngapi. Inawezekana walianza asubuhi hadi usiku wa manane, hatujui, lakini hapa imeonyesha panapo usiku wa manane, wakati ambapo watu wamelala. Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja. Hao wafungwa waliokuwa gerezani ambao walikuwa wakiwashangaa Paulo na Sila, inawezekana na wao waliwahi kuomba siku moja. Inawezekana na wao waliwahi kuomba kwamba Mungu awape neema watoke gerezani. Na wengine pia wapo wengi ambao walisingiziwa kesi mbalimbali hapa gerezani, lakini walikata tamaa kwa sababu hawakuona majibu yakitokea. Walikata tamaa kuendelea kuomba kwa sababu waliona namna wanavyozidi kuendelea kuomba mambo hayatokei katika maisha yao. Ndivyo ambavyo wanazidi kuongezewa miaka ya kukaa gerezani. Walikata tamaa kwa sababu waliona ndivyo maisha ya gerezani yanazidi kuwa magumu. Walikata tamaa kwa sababu waliona ndivyo hali inazidi kuwa ngumu gerezani. Pengine waliwahi kuomba kwa sababu kipindi kile Yesu Kristo alikuwa ameshakuja, injili tayari ilikuwa imeshahubiriwa. Walikuwa wakiwashangaa Paulo na Sila. Paulo na Sila walipoingia gerezani, waliwakuta watu hao tayari wapo gerezani. Waliwakuta watu tayari wapo wanaendelea kutumikia vifungo vyao, lakini walikuwa wakiwashangaa. Inawezekana na wao walikuwa wamekwisha kufanya kitu kama hiki, waliwashangaa. Lakini Paulo na Sila hawakukata tamaa, waliomba kwa bidii, waliimba kwa bidii, milango ya gereza ikafunguka. Na kuna kitu cha ajabu ambacho kilitokea katika hili eneo. Ukisoma mstari wa 27, Biblia inasema hivi hapa, Matendo 16 mstari wa 27, yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo na Sila akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila, kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini ili nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliokuwa nyumbani mwake, akawakaribisha. Lakini hata yule pia alishangaa. Inawezekana aliwahi kushuhudia watu wakiomba mle gerezani, lakini hawakuwahi kutoka. Inawezekana kabisa kwamba haikuwa mara ya kwanza kushuhudia vitu kama vile, lakini hawa waliomba kwa bidii, na ndio maana majibu yao yalitokea katika wakati sahihi. Usijilaumu kwa nini unaomba ujibiwi. Usijilaumu kwa nini unamtafuta Mungu ujibiwi. Omba kwa bidii, mtafute Mungu kwa bidii, funga kwa bidii, toa sadaka kwa bidii, acha kujichafua, acha kutafuta vitu kirahisi rahisi, acha kuishi maisha ya shortcut, acha kuishi maisha ya shortcut. Ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 pia inakwambia ombeni bila kukoma. Unapoomba bila kukoma, shetani anakosa nafasi ya kuzuia maombi yako. Kinachofanya maombi yako yazuiliwe, inawezekana pia pengine kwa sababu uliomba ukaacha kuomba, shetani akapata nafasi ya kuingilia kuzuilia maombi yako. Kama wakati ule wa Danieli. Danieli aliomba, lakini mwisho wa siku maombi yake yalizuiliwa na mkuu wa anga. Sasa hilo litakuwa ni somo lingine, lakini unapoomba bila kukoma, shetani anakosa gap ya kuzuia kile ambacho wewe umekiomba mbele za Mungu. Ukitaka faida kwenye wokovu wako, ya kupasa uombe maombi ya kung'ang'ania. Maombi ya kung'ang'ania ni maombi yanayoombwa na shujaa wa Bwana. Sifa ya askari ni kutokukata tamaa wala kukatishana tamaa. Askari wa Kristo, hebu nikwambie kitu kimoja. Siku ulipoamua kumpokea Bwana Yesu, ni siku hiyo hiyo uliamua kutangaza vita. Na kama umeamua kuwa mwanajeshi, maana yake vitani lazima wanapambana kule ni wanajeshi. Maana yake kama umeamua kuokoka, na maana umeamua kuwa mwanajeshi. Na Biblia inasema Bwana ni Bwana wa majeshi. Bwana sio Bwana wa mgambo, Bwana sio Bwana wa sungusungu, Bwana sio Bwana sio wa kitu gani. Bwana ni Bwana wa majeshi. Sasa kama Mungu wako ni Bwana wa majeshi, kuwa mwanajeshi pia. Pambana, pambania kile ambacho unakihitaji mbele za Mungu. Usiende kirahisi rahisi. Kama umeingia kwenye chumba cha maombi leo imeshindikana, omba na kesho. Kama umeomba leo hujapata majibu, mtafute Mungu na kesho. Kama umefunga leo hujapata majibu, usikate tamaa, omba na kesho. Kama umetoa sadaka hujaona matokeo, toa na kesho. Usikate tamaa kwamba natoa sadaka wachungaji wanakula. Hapana, funga, omba, mtafute Mungu usiku na mchana.
Omba usiku na mchana, omba usiku na mchana. Ipo siku tu maombi yako yatapata kibali mbele za Bwana. Shujaa ni mtu asiyeangalia nyuma. Usiwe shujaa ambaye anaangalia nyuma. Usiwe shujaa anayekata tamaa. Usiwe shujaa unayeishia njiani. Usiwe shujaa unayejidharau. Usijidharau, songa mbele, usiishie njiani. Majaribu yasikuzuie kuomba maombi ya kung'ang'ania. Usipitie jaribu litakalo kufanya uache kuomba haya maombi, kwa sababu asilimia kubwa ya vitu vinavyotokea kwenye kipindi hiki cha maombi ya kung'ang'ania ni majaribu. Majaribu yanaweza kukufanya kabisa uone hakuna umuhimu wa kuendelea kuomba. Yanaweza kukufanya usione umuhimu wa kuendelea kumtafuta Mungu. Lakini endelea kung'ang'ania, endelea kumtafuta Mungu, endelea kusugua magoti, ng'ang'ania. Kanuni ya kumshinda Ibilisi ni kuomba maombi ya bidii yanayohitaji uwe na ufunuo. Omba maombi ya bidii kwa sababu ufunuo tayari umekwisha kuwa nao. Mtu anayeomba maombi ya kudumu, maana yake ameng'ang'ania katika maombi. Ukihitaji maisha mazuri katika Kristo, ya kupasa uombe maombi ya kung'ang'ania. Silaha nzuri itakayokusaidia umshinde Ibilisi ni kwa maombi ya kung'ang'ania, kwa sababu maombi ya kung'ang'ania hayampi Ibilisi nafasi ya kukushinda, hayampi Ibilisi nafasi ya kuingia kwenye maisha yako. Maombi ya kung'ang'ania hayampi Ibilisi nafasi ya wewe kuingia kwenye maisha yako. Omba bila kukoma, mtafute Mungu bila kukoma. Danieli alikuwa anaomba. Nitakuonyesha siku moja kwenye kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa 2. Hapa pia imeelezwa, omba, ng'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe sana. Na muda wangu kwa sababu umeisha, tutaweza kupata pia nafasi kuweza kujifunza kitu kama hiki siku nyingine. Na mimi hapa naitwa Pastor Jonathan Alex. Karibu sana tuendelee kujifunza mambo mbalimbali kutoka hapa Siri za Kiroho katika madhabahu tukufu kabisa ambayo imepata kibali mbele za Bwana. Endelea kufuatilia mafundisho mengi kutoka hapa. Tafadhali subscribe hapa katika madhabahu ya Siri za Kiroho. Mungu wa mbinguni akubariki. Shalom na kwaheri kwa sasa.